Depression manze ni real. Depression ni real. Sijui kama mmesikia hii story ya Azziad Nasenya. Eh? Kwanza kabisa kabla sijakupea hiyo kisa ya Azziad Nasenya, Azziad ameingia kwa debt ingine noma. Deni ingine ngori, yani ako kwa ngori noma. Saizi anatafutwa na makarao aekwe chain sababu za deni. Eh? Kujiekanga ile lifestyle enye inakuwa hard, inafika situation hizo machannel zilikuwa zinaleta do zinafungana, unajipata kwa debt. Lakini kwanza wacha kwanza hata mimi nikule haka kandizi, maana depression is real. Hmm? So kunaenda hivi guys. Kwanza subscribe hapo hivyo kama huja subscribe, like the video, share the video. So hope mnajua story za, mmesikia story za Azziad Nasenya, our best TikToker, our number one TikToker, a celebrity. Yani sijui nimpe majina gani, hope mnamjua. So Azziad ameingia kwa deni, ameingia kwa depression, ako kwa depression nyingine ngori sana. Na he come up and speak out after situation kukua hard, kwa sababu inasemekana kwamba Azziad alikuwa, unaona lifestyle yake, an expensive lifestyle, ile lifestyle alijiekea majuu, kuishi nyumba ya kifahari, life ya kifahari sana, so ilikuwa inamcost a lot of money, na ikafika mahali zile channel tu unajuanga zile madeals zako zinakuwa haziingishi pesa kama baadaye. So ikafikia situation mpaka Azziad akaanza kukopa mabeste wake do, akaanza kukopa mado hata kwa wanasiasa, na pesa zenyewe zenye alikuwa anazikopa yeye na boyfriend wake ule anaitwa Morgan, wakaanza betting 2024. So 2024 Azziad akaingia in a betting club. Na unajua betting ni risk, betting ni pata potea, inaitwa mchezo wa pata ama potea. So Azziad pale kupiga betting, kupiga betting, wakijaribu na Morgan, na huyo boyfriend wake Morgan, mambo bado ikakataa, haijipi, haiendi. So ilifika mahali Azziad akapotea kabisa kwa mtandao. Hakuwa na post anything, hakuwa anaonekana, amekimya, hajulikani, unaona. So ndo ikatoa attention za watu, Azziad Nasenya ameenda wapi? But unfortunately ndo unasikianga kikulacho ki nguoni mwako na rafiki yako ndo adui yako. So kuna this audio yenye imekuja ina blow in the internet, saizi ndo ina trend zaidi. A audio clip yenye kuna one of her friend alimrecord Azziad akiwa anamuomba do. Alikuwa amemuomba 400,000 akapunguza mpaka akafika 100,000 akisema I really need this money urgently, niko pabaya zaidi, niko under depression, niko under stress na nataka do, nimekwama. Unfortunately, kibahati mbaya yani, ama ile tu kibahati mbaya, kumbe rafiki yake hakuwa anajua rafiki yake alikuwa anamrecord. Rafiki yake ndo huyo amepost kwa social media. So bloggers, we come to know it kwamba Azziad anapitia stress. Alafu kuna video fulani hivi pia Azziad alikuwa ameweka kwa TikTok yake akisema about 2024, how venye ilikuwa hard, venye amepitia mambo mob 2024. Eh? Hebu ndakuwekea hiyo video play uone. Hiyo ni kama evidence real what Azziad ana go through.
I've not been on my phone, I've not posted, I've not been on WhatsApp, I've not done anything because it was necessary. That was one of the dangers to me. So yeah, I was taking care of my mental health. It was bad. It's been a roller coaster. It's been a ride. And I'm just doing this to tell you that, you know what, it's normal. It's life. It happens. And when you need to take a break to work on yourself, please do that. And I'm literally trembling right now because it's been a crazy year for me. This has been that year that I've had a lot of wins, a lot of downs. I've made a lot of good decisions, a lot of Bad decisions, a lot of financial mistakes, a lot of good financial mistakes, bad financial mistakes, everything. A lot of good friends, a lot of bad friends. And also in the middle of just all this and trying to find myself and trying to find my footing, I've wronged a lot of people who did everything out of their way to try and help me out in whatever way that they could. I just want to let you know that I did not do that on purpose, and I'm working on it. And I really, really appreciate you all. I appreciate my online family. You guys mean a lot.
Kulingana na video hii inaonekana kwamba Azziad alikuwa anajaribu kuelezea jinsi mambo ambayo anayapitia, na hata ikafikia mahali ambapo anajaribu kuomba msamaha wale watu ambaye wanamdai ama wadeni wake. Yani anajaribu kujielezea the situation ako through. So do you think Wakenya watacome up again na kusaidia Azziad? Maana tumeona walisaidia watu wengi. Kuna wakati Omosh alikuwa kwa shida, wakakuja wakamkwamua na watu wengi zaidi. Acha like yako hapo na usub.